Chawi haifai, la yajuz. Kwa hiyo yote haya, kama unatafuta namna uishi maisha yalikuwa mazuri, kama unatafuta uishi muda mrefu, hamna namna. Ishi ma shi'ta fa innaka mufariqun, ishi ma shi'ta fa innaka mayitun. Naam, kama alivyoteremka Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Muhammad, ishi ma shi'ta fa innaka mayitun, ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini ipo siku utakufa. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi, ipo siku yewe Muhammad utakufa. Wahbib ma shi'ta, penda jambo lolote unalolipenda, kitu chochote, mke, mume, baba, mama, fa innaka mufariqun, ipo siku mtakuja kuachana, mtatengana, mmoja atakufa atamtangulia mwingine, ima wewe utakufa utamwacha mwenzako, lazima hiyo. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyitun wahbib ma shi'ta fa innaka madha fa innaka mufariqun. Wa'lam, na utambue, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, tambua kwamba utukufu, ubora wa mtu ni kule kusimama kwake usiku. Unasimama usiku watu wamelala, unaswali lillahi azza wa jalla, hiyo ndo ubora wako. Unataka uipandishe daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qiyamuka billayl, usimame usiku swali. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, fahamu kwamba utukufu na sharafu ya mja, ubora wa mja ni kule kusimama kwake usiku akaswali. Wa anna izzahu, na kwamba ule utukufu wake, unataka upate utukufu, istighnauhu bima inda nnas, ni kule kuachana na yale ambayo wanayo watu. Usichukue mali zao, usimwage damu zao, usivunje heshima zao. Ukiachana na mambo haya ambayo ya watu, basi utapata utukufu kwa watu. Na hii inakuja kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dullani ala shay'in idha fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nijulishe katika jambo ambalo ikiwa nitalifanya Allah subhanahu wa ta'ala atanipenda na watu watanipenda. Akasemaje alayhi salatu wasalam? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, dunia ipe mgongo, achana na mambo ya dunia. Aqbil ila ibada, elekea katika ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tosheka na yale ambayo Allah amekupatia, basi watu watakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda ukiwa na zuhud. Ukiwa na zuhud, wazhad fima inda an-nas, wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Achana na mambo waliokuwa nayo watu, mali zao, damu zao, heshima zao. Achana na mambo ya watu, usiwaibie, usiwapole, usiwatapeli, na maana ambazo ni mfano wa hilo. Watu watakupenda kwa sababu hujachukua mambo yao. Kwa hiyo ukiwa na zuhud katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Ukiachana na mambo ya watu, vile vile watu watakuwa ni wenye kupenda. Kwa hiyo hili tunarudia mara ukhra kwamba kwa wale ambao wamepata maradhi, wamepata matatizo mbalimbali, wamefilisika,